Taarifa kutoka huko nchini Kenya zinasema kwamba majambazi wavamia makazi ya DPP na kuiba vitu mbalimbali. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba kutoka huko jijini Nairobi nchini Kenya, taarifa zinasema kwamba majambazi waingia ndani ya jumba la makazi ya DPP na kuweza kuvunja lango kuu kabla ya kuelekea kwenye nyumba kuu na kufanya uporaji. Aidha, taarifa zinaendelea kusema kwamba wezi hao waliiba laptop mbili aina ya Apple, Samsung TV yenye inchi 75, Sony PlayStation 4, viatu vya aina mbalimbali na mabegi mawili. Kwa sasa polisi wa nchi hiyo wanaendelea kufuatilia idadi isiyojulikana ya majambazi wanaodaiwa kuvamia makazi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma yani DPP Mheshimiwa Noordin Haji huko Riverside jijini Nairobi nchini Kenya Alhamisi usiku. Kulingana na ripoti ya polisi iliyoonwa na gazeti la The Citizen Digital, washambuliaji hao wasiojulikana waliingia ndani ya eneo hilo kupitia lango kuu kabla ya kuelekea kwenye jumba kuu ambapo waliiba laptop mbili aina ya Apple, TV ya inchi 75 aina ya Samsung, Sony PlayStation 4, viatu na mifuko miwili. Watu wanaoishi ndani ya nyumba hiyo pamoja na DPP ambaye ni Bwana Joseph Mutindi na Saidi Safari pamoja na watoto wa mwendesha mashtaka huyo wa umma walikuwa ndani ya nyumba hiyo wakati huo, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kugundua kwamba wezi hao walikuwepo ndani ya nyumba hiyo. Afisa wa pekee wa polisi Bwana Steven Mutua aliripotiwa kuwa katika zamu ya askari katika majengo hayo wakati wa wizi huo hiyo Alhamisi usiku. Tangu wakati huo polisi wamechakata na kurekodi tukio hilo wakisubiri uchunguzi zaidi wa makachero mbalimbali wa kipolisi kutoka kurugenzi ya upelelezi wa jinai. Polisi wakishika doria katika makazi ya DPP Noordin Haji huko Riverside, Nairobi, baada ya wavamizi wasiojulikana kuvamia nyumba hiyo jana usiku. DPP hakuwepo nyumbani hapo wakati wa uvunjaji huo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.